Jukumu la kwanza ni kupata taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa kamati kuu ya mashindano ya Qur'ani tukufu ya Afrika ya namna shughuli yetu itakavyokuwa, mgeni rasmi atakuwa nani na zawadi mwaka huu kwa mshindi wa kwanza ni ipi. Baada ya hapo tutaenda katika ratiba ya pili ya kutambua washiriki wote ambao mpaka sasa tuko nao, na baada ya hapo kuwaona pia washiriki hao mmoja baada ya mwingine kusimama. Kisha baada ya hapo tutahitimisha na tamko letu la pamoja la kualikana na kupeana msisitizo na umuhimu wa siku ya Jumapili saa 11 alfajiri kuwahi kwa mtetezi. Sasa hivi ni nafasi ya mwenyekiti Sheikh Nuruddin Kishki atuambie mgeni rasmi mwaka huu ni nani na zawadi kwa mshindi wa kwanza ni ipi. Falyatafadhal mashkuran maajura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Qur'an, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mgeni wetu rasmi ambaye tumemwalika mwaka huu ni Rais wa awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mama yetu mpendwa. Lakini kutokana na majukumu mengi alionayo katika kuhakikisha nchi inaendelea na inafunguka, basi ametuomba awakilishwe na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na kiprotokali, rais akisha kutuma basi pale unakuja kama kivuli cha rais au kama aliyevaa kofia ya rais. Sote tumeona kupitia katika mitandao rais wetu ana safari ya nje, nadhani tumearifiwa Tanzania kupitia katika taarifa rasmi. Mwenyezi Mungu ampeleke salama, amrejeshe salama, afanikiwe yale anayoyaendea kwa maslahi ya nchi yetu. Zawadi kuu ya mwaka huu kwa mshindi wa kwanza ni shilingi milioni 20 za Kitanzania. Shilingi milioni 20 za Kitanzania. Na mtu aliyehifadhi Qur'ani hata angepewa milioni 200 bado haiwezi kufanana na thamani ya kile alichokihifadhi. Tunaelewana Waislamu? Hii ni just motisha na wala si malengo. Lengo ni kuleta mwamko wa Kiqur'ani. Lengo ni kufanya vijana wetu, watoto wetu waipende Qur'ani, waihifadhi Qur'ani, waisome Qur'ani na waifanyie kazi Qur'ani. Mwaka huu tuna zawadi kwa mtoto mwenye mshiriki. Mwaka huu tuna zawadi maalum kwa mshiriki mwenye umri mdogo kuliko wote. Hii ashinde atapata zawadi yake, asishinde atapata zawadi yake, ni dola 500. Mshiriki mdogo kuliko washiriki wote. Na watasimama mbele yenu, nyi mtasema hii inakwenda kwa nani? Kwenye umri tena hakuna mjadala, am sio? Na pia mwaka huu tuna zawadi maalum kwa mwenye sauti nzuri zaidi kuliko wasomaji wote, naye atapata dola 500. Na nielewa Waislamu, anaweza akashinda akawa mshindi wa kwanza akachukua milioni 20 na dola 500 juu kwa sababu ya sauti yake ni nzuri zaidi. Au anaweza akawa mshindi wa kwanza akachukua milioni 20 Na akaja kuchukua na dola 500 kwa sababu umri wake ni mdogo sana. Kwa hiyo nirudie tena kutoa wito kwa Waislamu na Watanzania, Jumapili ya kesho kutwa tukutane katika uwanja wa Mkapa mapema baada ya swala ya alfajiri. Sisi tunaanza saa 12 mashindano safari hii, ili tuweze kumaliza mapema, ili ule uwanja tuukabidhi kwa ndugu zetu wa CAF na wa TFF. Bado kama mwenyekiti wa mashindano haya ninaendelea kumshukuru Allah kwa kila la kheri analotufanyia. Baada ya Allah tunaishukuru serikali, tunaishukuru wizara, tunawashukuru watu wa TFF, tunawashukuru watu wa Simba. Jamani, safari nataja sana Simba eh? Watu wa Yanga msije mkapinda. Ni mazingira haya ndio yaliyopelekea tutaje Simba eh? Msije mkaniambia mwamba kumbe Simba tulikuwa tujui. Tunajuana wenyewe si hapa. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tunaishukuru serikali, tunaishukuru wizara, tunaishukuru watu wa TFF, tunawashukuru watu wa TFF, tunawashukuru watu wa klabu ya Simba, tunawashukuru mpaka watu wa CAF, kwa sababu haijawahi kutokea mpira ulio chini ya CAF kuchezwa siku ile na jambo lingine kuwepo. Wenyewe wanahitaji uwanja kwa masaa 72 kabla. Tumepewa heshima, tukupewa heshima. Tumethaminiwa, tukuthaminiwa. Basi sisi Waislamu tuwe wastaarabu, tufike mapema, tuondoke, tukimaliza tu tutoke pale bila ya fujo na ghasia, tuachie ule uwanja wao waendelee na mambo yao. Lakini pia si vibaya, kwa sababu timu ya Simba inayowakilisha taifa safari hii, tukasema na wao tunawatakia kila laheri. Au vibaya? Washaanza kupinda. Ngoja angalia sura walianza kupinda. Jamani, tukisema wao wangekaza kwa mfano, bana sisi bana tunacheza Jumapili, hatutaki mashindano ya Qur'an. Ingekuwa balaa kubwa kwenye nchi hii, sio? Yaani mtetezi apigwe chini, Qur'ani ipigwe chini, sitakuwa laana hiyo. Lakini wakatumia busara na wao, jamani, yeye chonde chonde. Tumemsikia juzi mwenyekiti wa Simba ndugu yetu Mangungu kwamba haya yote ni ya kwetu. Tumemsikia Ahmed Ali msemaji wa Simba, haya yote ni ya kwetu na sisi tunaheshimu dini. Basi Mwenyezi Mungu si atufurahishe asubuhi, mambo yetu yaende sawa, kusiwe na jua, kusiwe na mvua, kusiwe na balaa lolote, tuseme amin. Namuomba Allah kwa baraka za Qur'an tuseme amin. Tumalize salama, tuachie wao na wao vile vile, kwa kuwa timu ile inawakilisha nchi, basi Mwenyezi Mungu nao wawape wanachokitaka. Nimechomekea tu. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Uwanja wa Mkapa uko chini ya milki ya CAF, kwa sababu ni uwanja ulioteuliwa na mamlaka ya CAF kuchezewa mechi za CAF. Kwa sheria zao za CAF, pamoja na kuwa uwanja ni wenu, mmejenga kwa pesa zenu, lakini maadamu mmekubali kuingia kwenye mashindano yao, maana yake wao wana milki ya uwanja huo kwa mechi zao, na hutaka masaa 72 pasiwe na tukio la aina yeyote, uwanja uwe chini ya uangalizi wao. Wametengua kanuni kwa sababu ya mtetezi. CAF imetengua kanuni zake kabla ya mtetezi kwa kukubali kuacha mtetezi atetee watu ndani ya huo uwanja kwa takriban masaa 7 kabla ya mechi. Hii imepatikana baada ya serikali kupitia wizara, mamlaka ya mpira TFF, klabu shiriki ambayo ni Simba, pamoja na sisi kukaa tukaona hakuna namna, mtetezi lazima achukue nafasi. Serikali inasema watu wa Al-Hikma wana mwaka mmoja, maombi yao yako wizarani na yamepitishwa tarehe 17 mwezi wa 4 2022, ni siku ya tukio la vijana kutoka nchi mbalimbali za Afrika kukishindania kitabu kitukufu cha Allah Tabaraka wa Taala. Nani ni mahiri katika kukihifadhi kitabu hicho katika siku hiyo? Tunaona hakuna namna ya kuwapiga chini. Tukiwapiga chini Al-Hikma, tunawapiga chini raia wa Tanzania Ambao kwa pesa zao ndio wamejenga huu uwanja. Tunafanya nini sasa? Lazima twende Kafu tukawaambie tuna jambo letu, na Kafu wana haki ya kulikubali, na mwisho wa siku wamekubali. Muda mchache kabla ya kuingia kwa saa, yani kwa khatibu kupanda katika mimbar, nilikuwa uwanjani, maafisa usalama wa Kafu wako uwanjani, wanaridhika namna ambavyo tumeuchafua uwanja kwa ajili ya siku ya tarehe 17 siku ya Jumapili kwa mtetezi ndani ya uwanja wa Mkapa. Mechi ambayo Simba anacheza mwaka huu ni mechi ambayo inashuhudiliwa kwa mara ya kwanza kuwa na matumizi ambayo ninyi mnaita VAR. Sijui kirefu chake na maana yake, sijui mnajua wenyewe watu wa mpira. Sheria na kanuni zao wanataka VAR ifungwe takriban masaa 12 kabla, ili setting na nini kila kitu kikae sawa. Inaonesha tutakuwa na jambo letu sisi. VAR itaanza kufungwa kuanzia saa 7 mchana siku ya Jumapili, masaa 7 kabla ya mechi kuanza. Haya ni mazingira ambayo sisi hatuna namna nyingine zaidi ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika kuwashukuru wadau ambao tunashirikiana nao katika jambo hili. Ni juu yenu kuhakikisha 11 alfajiri mageti yako wazi, mnaingia ndani ya uwanja wa Mkapa ili tuende sambamba kwa maana ya kumaliza saa 6:30 mchana. Mwenyekiti ametaja zawadi kubwa kabisa mwaka huu kwa mshindi nambari 1 ni shilingi milioni 20 za Kitanzania. Baba yangu, milioni 20 za Kitanzania ni sawa na uzichukue shilingi 10,000 10,000 zikiwa na idadi ya 2,000, ukizipanga zinafika Morogoro. Takbir! Shilingi 10,000 10,000, 2,000 zipange hapa zinaenda Morogoro. Ndio kitita ambacho mmoja kati ya vijana hawa ataondoka nacho siku ya Jumapili. Si pesa ndogo, si pesa ndogo, ni pesa hasa kwetu sisi Mtanzania. Ukiwekwa milioni 20 mfukoni, kwanza si hata mwendo unabadilika, unatembea ukiwa na confidence ya kutosha kabisa. We mwamba. Sasa vijana hawa wanaenda kupigania, kupambania. Mwenyekiti kasema hii zawadi haikidhi thamani ya Qur'ani. Ni kweli, ni motivation, motisha, kuhakikisha kijana wewe na mwingine ambao bado mnafikiria yes no just because ndio kila kitu. Qur'ani kumbe mtetezi ndio kila kitu zaidi. Suna yes no just because unayo, na certificate yako unayo, na degree unayo, unapiga lapa tu mtaani, viatu soli inaisha, hamna kazi umepata. Mtu kahifadhi Qur'ani kwa muda wa miaka 3 anaondoka na milioni 20. Sio mpango mzima huo? Mwenyekiti kamati ya usafiri na mapokezi ndugu yangu Ismail Didas almaarufu Jabaruti, njoo hapa uje utuambie washiriki hawa ambao tuko nao mwaka huu ni kina nani ambao mpaka sasa wamefika na ni kina nani ambao hawajafika, na hawa waliofika mnyenyue mmoja baada ya mwingine na waje hapa kwa kutoa salamu tu, halafu tunaendelea na utaratibu mwingine inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum assalam wa rahmatullah.
Mimi nimesimamishwa hapa kwa dhumuni moja, nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya usafirishaji, mapokezi na chakula, nije ni wataarifu ni nchi ngapi zipo hapa nchini na hao ambao hawajafika watafika lini na waliofika ni nani na nani. Lakini kabla sijafanya hivyo, nataka niwaibie siri moja, na nikishawaibia hiyo siri kuitegua ibaki akilini mwako. Miongoni mwa washiriki kuna mshiriki kahifadhi msahafu kwa miezi 8. Kahifadhi msahafu kwa miezi ni nani? Utamjua kwa Mkapa. Naam, alhamdulillah, mpaka sasa washiriki waliopo nchini au waliopo hapa msikitini ni washiriki 17. Hivi tunavyoongea, wakati kaka yangu Sheikh wangu Abu Hafsa anaongea, nimepokea simu, mshiriki wa Chad yuko njiani Tazara, muda wowote ataingia Hapa msikitini. Kwa ujumla huo wanakuwa 18. Ili kubakia wafike 23, wamebaki wangapi Waislamu? Watano. Sasa ili twende vizuri, kabla sijawasimamisha na kuwasalimia washiriki, niwatajie hao watano ni nchi gani na wataingia lini. Nchi ambazo hazijaingia mpaka sasa, nchi ya kwanza ni Burundi ambaye itaingia leo jioni, lakini Rwanda pia wataingia leo jioni au ataingia. Hii ni kutokana na ruti za ndege. Upangi wewe unavyotaka kwamba nataka wafike sasa hivi, itafika sasa hivi. Hapana, ndege pia ina masaa yake. Lakini pia tuna mshiriki kutoka Benin watatu, yeye ataingia saa 9 usiku wa leo, saa 9 usiku ndo ataingia. Tuna mshiriki wa nne kutoka Guinea Conakry. Kwa idhini yako mwenyekiti wa kamati kuu, niwajulishe Waislamu, mshiriki huyu hatoweza kufika kwa sababu ikiwa imebakia siku moja kwa ajili ya safari yake alipata ajali. Na kwa uzuri hata washiriki wenzake wanafahamu na wanamwombea dua, kwa sababu kuna grupu la washiriki alitoa taarifa, na kwa sababu hiyo hatoweza kuhudhuria katika mashindano. Lakini tiketi yake ilikuwa tayari, visa yake tayari, chumba cha hoteli tayari, kila kitu, ila Allah alikuwa ashalipanga na limetokea. Kwa hiyo naomba Waislamu tumuombe dua, Allah ampe afya na shifa ya haraka. Lakini nchi ya tano ambaye atakuja naye si mwingine ni mshiriki kutoka Misri. Yeye alikuwa awe nasi Ijumaa ya leo, lakini kwa bahati mbaya alichelewa uwanja wa ndege, na ndege sio daladala kwamba itakusubiri. Nadhani tunafahamu. Kwa wale ambao washaenda njia panda ya kwenda Ulaya pale Terminal 3 wanafahamu. Hao ni watano. Kwa hiyo watano tukijumlisha na 18 wanakuwa wangapi Waislamu? 20. Haya. Hivi sasa nitawaitia mshiriki mmoja mmoja, atawasalimia, asomi. Ukitaka kusikia anavyosoma njoo uwanja wa Taifa. Tunakubaliana Waislamu? Mtakuja? Mbona mnaangusha? Mtakuja? Mapema. Na kwa kuwa tuko nyumbani, tutaanza na nyumbani. Sawa sawa. Mshiriki wa kwanza ambaye nitamleta kwenu ni mshiriki kutoka Zanzibar. Atakuja hapa, atawasalimia, atawaambia jina lake, ataenda atakaa.
Pita kule.
Jina lako na nchi yako.
Niweke.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Abdul Nasir Muhammad Kombo kutoka Zanzibar.
Takbir.
Takbir. Anawakilisha visiwa vya marashi ya karafuu. Mshiriki nambari 2 ni kutoka Tanzania bara, Abdul Malik.
Sawa. Endelea, endelea tu. Mfe mushkil.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Abdulmalik Ramadhan kutoka mkoa wa Pwani.
Takbir.
Mshiriki anayefuata hivi sasa, kwa bahati nzuri bana, hawa washiriki wanaofuata wanapiga Arabic.
Aiwa.
Na mimi nataka niwaambie kitu kimoja hapa. Sheikh wangu, baba yangu Sheikh Nuruddin na Abu Hafs wamesema, wamezungumzia kuhusu mambo ya mechi na nini. Mimi wakati nawapokea hawa, kwa bahati nzuri jana marefa wa hiyo mechi walikuwa wanafika. Kwa kuwa tulikuwa tumekaa pamoja, wakaanza kuzungumza nami Kwa Kiingereza wakiamini mimi ni mmoja wa washiriki. Wakanithibitishia na kuniambia tuna taarifa ya tukio hili.
Takbir.
Ukitaka uamini uliza marefa wapo hawapo, utaambiwa. Anayefuata hivi sasa, ama almutasabiqu alladhi yati fi al-amam wa yu'arrif nafsa, tadhkur ismak wa baladak wa tusallim ala almuslimin wa tajlis al'an. المتسابق من موريتانيا عبد الحميد أحمد، تعال في الأمام وتعرف نفسك وسلم على المسلمين.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الاسم عبد الحميد أحمد كما عرف الشيخ، البلد موريتانيا، سابق في المسابقة، نسأل التوفيق للمتسابقين، نرجو لهم من الله التوفيق جميعا، وفقهم الله وسدد خطاهم.
شكرا شكرا.
Mauritania ndo wapi? Waambie kwa Kiswahili.
Mauritania, Mauritania.
Mauritania.
Nataka niwaambie siri moja, msije mkasema mbona mkubwa.
Mauritius, eh? Mauritius.
Mauritius.
Kisiwa hicho.
Mauritius ni pengine na Mauritania ni kwingine. Mauritania ni jirani ya Ulaya huko, na huyu ndo mshiriki wa kwanza kufika. Na niwaambie kitu kimoja, msione umbile mkasema mbona mkubwa, kazaliwa 2003.
Takbir.
Mimi si ndo nakaa nao. Mshiriki mwingine ama almutasabiq alladhi yati fil amam min Guinea Bissau. Min Guinea Bissau. Huyu anatokea Guinea Bissau. Hizi nchi huwa tunazisikia, lakini leo raia wake tunao hapa msikitini kwa ajili ya Qur'an.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الاسم أحمد شرنو من غينيا بيساو. أشكركم جميعا.
Shukran, shukran. Anayefuata hivi sasa, ukinisikia nimeongea Kiswahili maana yake anajua Kiswahili. Anayefuata hivi sasa ni mshiriki kutoka Nairobi, majirani zetu. Kipanda juu ya ghorofa au Kenya. Mpaka nimetaja Nairobi, Kenya. Naam, karibu. Mdogo kabisa huyo.
Ana miaka mingapi?
Mnataka kujua umri wake? Nitawaambia au atawaambia yeye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Abdurrahman Musa Abdullah, mshiriki kutoka Kenya.
Mashaallah, mashaallah. Umri wake ni miaka 11.
Takbir.
Sasa wewe jiulize, miaka 11 msafu kichwani, miaka 52 nyimbo 90 kichwani. Anayefuata hivi sasa mshiriki ama almutasabiq alladhi yati fil amam, almutasabiq min Congo, Congo Brazzaville. Si mnafahamu watu wa Kongo watu wa kutupia, katupia.
السلام عليكم ورحمة الله. المتسابق بونا آدم من دولة الكونغو برازافيل، نشكركم أهل تنزانيا.
Amewasalimia na kujitambulisha na anawashukuru watu wa Tanzania Tiama Bora. Ama almutasabiq alladhi yati alana fi al-amam, almutasabiq min Uganda.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي محمد عبد الله شاغو من دولة أوغندا. بارك الله فيكم.
Kabla sijaendelea na waibia siri, walivyokuwa wanafika wananiuliza, mimi nilikuwa nawauliza, je, mnafuatilia mashindano? Mnafuatilia mashindano? Wananiambia tunaangalia kupitia YouTube na kila mshindi. Mimi niko nao hoteli kila muda, wanakaa wanaangalia Waislamu wa Tanzania, wananiuliza hawa ni watu kweli au wameeditiwa? Sasa kesho washangazeni tena, kesho kutwa, kesho kutwa.
Kesho kutwa. Kwenda mbio.
Allah.
Mshiriki anayefuata ama almutasabiq min Johannes South Africa, Junub Afrika, Muhammad Aziz.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي محمد عزيز من جنوب أفريقيا، ونشكركم جميعا لهذه الفرصة.
Shukran.
Shukran, shukran. Walladhi yati ba'dahu
Najua.
almutasabiq min dawla Somalia. Somalia. Watu wanataka kujua hadi miaka. Sasa kila kitu nikiwamwagia hapa shekhe, taifa pia kuna ya kwake.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي صديق محمد علي من دولة الصومال.
Katoka Somalia. Walladhi yati ba'dahu almutasabiq min Mali. Mali, mshiriki kutoka Mali kwa kina Diara. Nilijua mtacheka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي مصعب عبد الله مغني من مالي.
Shukran. Walladhi yati ba'dahu المتسابق من نيجيريا يوسف إسحاق.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي يوسف إسحاق من دولة نيجيريا.
يوسف إسحاق. والذي يأتي بعده المتسابق من كاميرون. كاميرون.
السلام عليكم ورحمة الله. أنا سليمان عبد الله بيلو من دولة الكاميرون.
وبعده الآن المتسابق من دولة كوت ديفوار
Ivory Coast.
المعروفة Ivory Coast kwa jina hilo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي محمد البشير من دولة كوت ديفوار.
Shukran.
Jina jina. Badilisha jina siku hizi.
Ivory Coast.
Wewe Senegal huyo.
Sio
Ingilie bwana.
Siingilie bwana wewe.
والمتسابق الذي يأتي بعده من بوركينا فاسو. بوركينا فاسو.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي عبد المؤمن بلال من بوركينا فاسو.
ما شاء الله.
والذي يأتي بعده المتسابق من دولة سنغال.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي ابن عمر من دولة السنغال.
Acheni mko msikitini bwana. والذي يأتي بعده المتسابق من دولة Central Africa.
Afrika ya Kati.
Afrika ya Kati.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي عبد اللطيف محمد حسين من جمهورية أفريقيا الوسطى. شكرا.
Na mshiriki aliyebakia wa mwisho ama almutasabiq al-akhir min Ethiopia.
Takbir.
Wewe ulizani anakuja kucheza na wenzake huku ndio mshindani mwenyewe. Asemeni mashallah, sio semeni mashallah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي عمر بن بكير، جئت من بلد إثيوبيا.
Shukran. Amehifadhi Qur'ani na Kiarabu anapiga. Na Kiarabu umri wake ni miaka 9. Sasa wewe chukua una 9 ngapi mpaka hapo ulipo na una juzu ngapi? Inshallah wakati ratiba inaendelea, ikiwa mshiriki wa Chad amefika, Tutamsimamisha na atawasalimia akiwa amefika. Hawa ndio washiriki. Mimi nawaomba tu kesho kutwa mapema, mimi nakaa nao nawasikia wana vita, wana vita. Nikiwaambia mkawatafute YouTube, wallahi mnawakuta wote. Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi barakatuh. Alahi Jabaruti amekuibieni siri, akakwambieni nakuibieni siri. Kuna mshiriki katika hawa amehifadhi Qur'ani kwa muda wa miezi 8, na mimi nakuibieni siri nyingine. Mko tayari? Yuko mshiriki katika hawa amesilimu, ameingia katika Uislamu mwaka 2017. Ameingia katika Uislamu, simtaji anatoka nchi gani, lakini kaingia ndani ya Uislamu, alikuwa ni Mkristo. Amesilimu, kaingia ndani ya Uislamu mwaka 2017, umri wa miaka 5 ndani ya Uislamu, Qur'ani nzima ipo kichwani. Mimi na wewe leo pangu peupe miaka 50, juzuu moja kichwani hakuna. Pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwakilishwa katika mashindano ya mwaka huu na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini ndani ya uwanja wa Mkapa siku ya Jumapili tutakuwa na mamufti kutoka katika nchi za Afrika Mashariki. Tutakuwa na mufti wa Tanzania, tutakuwa naye mufti wa Zanzibar, tutakuwa naye mufti wa Uganda, tutakuwa naye mufti wa Rwanda na tutakuwa na mufti wa Burundi. Mamufti watano. Takbir! Njoo mkamilishe. Hii kazi ni yako wewe. Malizie. Acha ataongea kwa kupitia hii kwa sababu ni mara moja tu. Kwa hiyo mimi nakushikia wewe ongea.
Huyu muda huu tunazungumza hata hajapumzika. Ameshuka airport na moja kwa moja ameletwa hapa, ameingia muda huu akitokea Ethiopia. Huyu ni mshiriki wa Chad. Sayati amamakum wa yusallimu alaikum.
تعرف نفسك وتسلم عليه ومن أي دولة.
Makana, nafsi makana.
Watu wako serious jamani.
Sogeza hii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الاسم محمد آدم محمد، الدولة تشاد، وسط أفريقيا. جئت إلى تنزانيا مشاركا في المسابقة التي ستقام في هذه الأيام بإذن الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi barakatuh. Naam.
Ukitaka kutoka ndio Uislamu asubiri mpaka
Sawa. Na pamoja naye pia tutakuwa naye Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu Majaliwa Kassim Majaliwa, atakuwepo ndani ya uwanja wa Mkapa pasina kukosa. Katika mambo yanayostaajabisha sana, tunaye makamu wa rais katika serikali zilizopita, bila shaka awamu ya mzee Mkapa, mtu mzima. Sisi kwa kuona kuwa ni mtu mzima, maskini ya Mungu sasa hivi apumzike. Jana amepiga simu mwenyewe kwamba utu uzima nilionao sina utu uzima mbele ya mtetezi. Mtetezi ina zaidi ya miaka 1500 hapa duniani. Basi mtetezi ni wa zamani zaidi kuliko mimi, na mimi niko tayari kuingia taifa kwa ajili ya kuwa pamoja ya kutafuta utetezi ambao utanitetea kesho yaumul qiyama. Mzee mwenye umri wa takriban miaka 80, Dr. Ghalib Bilal atakuwa ndani ya uwanja wa Mkapa. Sijui wewe mwenye umri chini ya miaka 50 kitakachokubakiza nje ya uwanja wa Mkapa utakuwa ni nini? Lakini challenge ya kiufundi, wenyewe mnasema very technical challenge aliyoitoa mwenyekiti, kila mmoja aende akaifikirie. Ikiwa utashindwa ingia uwanjani kwa ajili ya Qur'ani bure, una kadi ya pesa kwa ajili ya mpira, ni jambo zito sana kwako wewe mbele ya Allah tabaraka wa taala kesho yaumul qiyama. Ndugu zangu, twende tukajiandae.
Tukajiweke sawa, tukajikoki kwa ajili ya mtetezi siku ya Jumapili 11 alfajiri insha Allah jalla almaula.